Asante kwa kuendelea kwa nasi. Hii ni Shajara, karibu sana, na tulikujuza awali tutazungumzia masuala mbalimbali yanayojiri Afrika, lakini tunaanza na hapa Uganda ambapo hivi karibuni kuna mengi yalijiri ikiwemo lile tukio la kushangaza la kuona kuwa chama cha madaktari kikimpigia magoti rais wa taifa hilo Yoweri Museveni na kumwomba aweze kugombea tena kwa muhula wa 7 katika uongozi wake katika uchaguzi ambao unatarajia kufanyika mwaka 2026. Swala hili limezua mjadala mkubwa hasa katika taifa hilo, wengi wakijiuliza maswali mbalimbali, imekuwaje na masuala kama hayo. Ikumbuke kuwa Rais Museveni ni rais ambaye amekuwa katika madaraka ama nafasi hiyo kwa muda mrefu, ukiangalia katika bara zima la Afrika na hata ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kufahamu mengi zaidi yanayojiri katika taifa hilo, tunaungana sasa na mwandishi wa habari kutoka Uganda, Charles Etukuri, kuweza kufahamu kwa kina zaidi. Habari za asubuhi Charles, asante kwa kuungana nasi na karibu sana.
Mzu- Asante pia.
Naam, tuliona taarifa hizi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hebu tujuze nini ambacho kilijiri?
So kuna daktari naitwa President General wa Uganda Medical Association ya Uganda alikusanya ma interns, hawa hawakuwa daktari senior, alikusanya ma interns kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kulikuwa na sherehe fulani. Sasa huyu mkuu wa madaktari, president wa association ya daktari inaitwa UMA, Uganda Medical Association, pia ni mwanasiasa. So amejaribu mara mingi kusimama lakini huwa anashindwa kura. So nafikiri alikuwa anatumia hiyo nafasi kujaribu unajua saizi watu wengi wanatafuta pesa, wengine wanatafuta mbinu za kupata vyeo tofauti tofauti. Sasa ukijitokeza saizi uambie watu una support Museveni, unataka Museveni asimame kura tena, mara mingi watu kama hao huwa wanafaidika, wanapatiwa pesa, wanapatiwa vyeo, wanapatiwa kazi. Lakini madaktari wengine, in fact saizi vile tunapoongea saizi, chama cha madaktari wale senior doctors wametupilia mbali kitendo hicho kilichofanyikana weekend iliyopita, na hao hawakuwa madaktari, walikuwa intern doctors ambao wao ukiongea na hao wanasema walitolewa sehemu mbalimbali wakaletwa, hawakuwa wanajua wange sasa walikuwa mbele ya rais, walipoona president wao ameinama hawakuweza simama, pia walifuatilia wakainama. Sasa madaktari wengi wao wamejitokeza wakisema walilazimishwa kupiga magoti na kuambia mzee asimame tena.
Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wameshawishika na walikuwa wanafahamu kile ambacho walikuwa wanatenda.
Kutoka tangu kitendo kilipofanyika mpaka saizi, wengi wao wamesema walichukuliwa, hawakuwa wanajua wanaenda kupiga magoti. Wao waliambiwa wanaenda kukutana na President Museveni waeleze waongee shida zao. Lakini walipofika pale, ule alipochukua microphone, yeye alikuwa na nia yake ya kujaribu kujisongeza na ina sako ya mzee ya Museveni, kujifanya ati madaktari wana support. Saa hizi tunapoongea, wengi wao wamemwambia, fact wanataka atolewe. Wengi wanataka wameita general meeting wamtoe kama president. So ilikuwa kitendo ambacho mtu mmoja ndiye alifikiria akaingiza wengine na akawapeleka pale. Sasa kwa kitendo cha daktari wote nchini.
Sasa hawa walikuwa wengi wao wametueleza walikuwa ni madaktari ambao wako kwenye mafunzo, yani intern doctors. Chama chenyewe cha madaktari wanasemaje?
Ndio. Chama chenyewe cha madaktari wametoa statement, wanasema hicho kitendo hakikuwa sanctioned, I mean haikuwa kimepitizwa na chama chao. Kilikuwa kitendo cha mtu fulani, mtu mmoja ambaye pia ni mwanasiasa, na yeye mtu mwenyewe pia ni chama president wao. Sasa hao wenyewe wamesema wametupilia mbali kitendo hicho, wamemtaka kile wanamtaka saizi atolewe. Kuna efforts ambazo wanaweka wamtoe kama president wao, kwa sababu wanasema okay, they feel ashamed. Mtu mmoja tu anayetaka siasa kuingiza chama chote cha madaktari kwa siasa. Hawa hawataki kusupport mtu fulani, wao support yao ni asiri, sio ya kujitolea support mtu.
Kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa kwake aliyeongoza hili?
So shida ni moja, kitendo kimefanyika siku kama tatu nyuma. Sasa wanajaribu kuita general meeting waongee juu ya hiyo vitu, lakini wengi wao kwa sababu kuna general council, Kuna national wengi vyama tofauti tofauti vya madaktari wameshaongea, wamesema hawasupport na wanataka mtu atolewe. So kuna efforts ambazo wanatia. Nafikiri by Friday tutakuwa wamekaa wamepitisha resolution, changes zifanyiwe kwa chama chao.
Na vipi kwa upande wa serikali, kuna lolote ambalo limezungumzwa ama limejibiwa baada ya hilo kutokea?
Unajua tumetoka elections za mwaka uliopita 2021. Sasa saizi watu wengi wanajaribu sana unajua huku saizi vile mzee watu wengi wanajaribu kuingisha mambo ya siasa ya elections campaign. Watu wengi wao wanatafuta pesa, sio kitu, kwa sababu saizi unajua tunaongea, kuna kikundi cha vijana wanasupport mtoto wa Museveni, kuna kikundi cha watu wa serikali wanasupport mzee. Sasa saizi ni watu wanatafuta pesa, so wengi wao hawajatokeza kuongea, lakini sisi kuna kampeni zinaendelea support Museveni, kusupport kijana yake. So saizi ni kutafuta tu pesa na hakuna mtu ameongea juu ya hiyo kitendo.
Kwani kikawaida ukitazama mwaka huu 2022, kama miezi mitatu hivi iliyopita, kuliwahi kuwa na tetesi za mgomo wa wafanyakazi wa afya, jambo ambalo pengine lilizua maswali mengi kwamba pengine ni maslahi ama mazingira ya ufanyaji kazi. Kiujumla, watendaji hawa wa afya maslahi yao yapoje kiasi pengine cha kufikia kwenye hatua hii?
Juzi walikuwa na shida na pesa, lakini serikali, kwa sababu Museveni alikuwa amepitisha directive walipe mshahara yao. In fact alikuwa ameongeza mshahara, though hawakuwa wameiweka kwa budget. Walipofanya hiyo mgomo kidogo, pesa yao ikalipwa. Alafu wengi wao pia wakapandishwa vyeo, pesa zililipwa, lakini kuna shida. Hao ma intern doctors wengi walipofanya wakati wa COVID, unajua wao walikuwa wanafanya kazi sana. Pesa yao hiyo inaitwa allowances hawakuwa wamepata. So in fact walipoletwa juzi kukutana na president, walikuwa wanafikiria watapata hiyo fursa waambie president pesa yao haijalipwa. Alafu sasa huyu akachukua hiyo nafasi kuwaingisha kwa hiyo mambo ya kupiga magoti chini na kuambia mzee wanataka tena asimame mwaka 2027. So bado wengi wao bado hawajalipwa pesa zao, ingawa ile pesa mzee alikuwa amesema mshahara wao upandishwe, wengine wamepandishwa mshahara, lakini ile allowances ya kazi wamefanya wengi wao hawajapata hiyo mshahara, hiyo allowances mpaka saizi. So bado kuna hiyo wasiwasi saa yote wanaweza tupa chini waende tena waende strike.
Kwa kiujumla maslahi ya wafanyakazi wa sekta ya afya Uganda yapoje?
Wengi wao wanalalamika, unajua wanafanya kazi sana na malipo ni machache. Ukiangalia juzi, in fact juzi tulienda kwa Cancer Center, kuna wale wamejitokeza kufanya kazi, lakini wengi wao ukiangalia ile malipo serikali inawapea na ile malipo private sector inawapea, kuna tofauti kubwa sana. So efforts ndio mzee anajaribu, lakini mimi pia pesa, kuna shida na pesa. Juzi aliamua kuongeza mshahara ya scientists ambao daktari, ma engineers walikuwa part of that team, lakini bado wanasema wanataka pesa. So kuna mambo ya nyumba, wanataka magari. In fact request zao zilikuwa nyingi, walikuwa wanataka tax free vehicles, walikuwa wanataka allowances ziongezwe. Sasa hiyo serikali bado haijasuluhisha hiyo shida ya allowances yao, ingawa mshahara wao ilikuwa umeongezwa.
Hawa interns ambao unasema umewaita interns waliotumika na huyo kiongozi wa chama cha wafanyakazi wa afya hapo Uganda kuweza kupeleka hizo sifa na kuomba kwamba pengine Rais Yoweri Kaguta Museveni agombee kwa muhula mwingine mwaka 2026.
Ndio.
Wao umezungumza kwamba waliitwa wakiambiwa kwamba wanaenda pale wataeleza shida zao kwa rais.
Ndio.
Ehe, hiki kitu
Wengi wameongea na sisi, wameambiwa walikusanywa. In fact kuna WhatsApp messages ambazo wengi wao wametutumia kama wanahabari, kwa sababu waliaibika sana. Sasa wanasema waliambiwa we are going to meet the president and we shall have an opportunity kusema shida yetu, kuongea shida yetu. Sasa walipofika pale mbele, huyu akachukua microphone akaanza kuongea. So walitumiwa. So hawakuwa, they did not aware, wengi wao actually hawakuwa wanajua wangeweza wanapiga magoti chini waombe mzee, kwa sababu ni mtu mmoja tu aliongea. So wengi wao wameongea, wamesema walitumiwa. Hiyo ndio wengi wamesema.
Kwenye hili kundi hakuna mwingine aliyezungumza zaidi ya huyo rais wa hicho chama, sio?
Hakuna mwingine aliyezungumza isipokuwa huyo rais wa hiyo chama, na yeye ndiye alikuwa na speech. Na pia ukimwangalia yeye pia ni mwana amejaribu by the way kusimama akaangushwa kura.
kura za members of parliament, regional chairperson wa NRM.
Aliwahi kugombea huko nyuma.
Amejaribu sana, ameangushwa kura. So anajaribu kutumia hiyo nafasi pia, ingawa ni daktari, kupata vyeo, kupata kazi, labda pia kutafuta pesa zake kama mtu binafsi.
Ukijaribu kuangalia kwenye moja kati ya picha ambazo zinasambaa mitandaoni, Rais Yoweri Museveni kuna muda amepiga picha na hawa watu. Yeye alipoambiwa hivyo alizungumza nini?
Yes. Sasa ye rais sometimes unajua sasa ye pia watu ambao wamezingira rais, yeye saizi hajajitokeza anataka kusimama, ni wale watu wamemzingira ndio wanafanya hizi vitendo vyote kuonyesha kwamba sorry, ako popular, watu wanamtaka tena asimame. Of course kuna vikundi vya watu ambazo wanajaribu kutuweka kwa hiyo campaign mood. Sasa watu kama hao ni lazima waende watafute madaktari, watafute wanasheria, watafute wanahabari, watafute watu wa kanisa kwa kila sherehe ya mzee, ili wakiongea wanafanya hiyo impression, mzee anajua watu wanataka asimame tena. So hiyo wengi wao actually mzee hakusema kitu chochote kwa sababu function ilikuwa tofauti. Hii kitu iliingizwa tu kwa function na so actually I can say sisema he was captured hostage, yani waliingiza tu kitu kwa function, ingawa anaweza kuwa pia anajua, lakini hakuonyesha na support hiyo move yao openly, lakini definitely unajua pia mzee anataka kuendelea kurule. So ukiangalia dalili pia kuna dalili ya wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Mawingu.
Ukiangalia dalili unaona pia ako interested na saizi anataka hiyo saizi anataka kitu kama hiyo kiendelee.
Na mbali na hili lililotokea, kuna kundi lolote pengine ambalo limejitokeza likiwa na mtazamo kama huo wa kutaka Rais Museveni agombee katika muhula wa 7?
Yes, juzi tulikuwa na ujue kuna Uganda kuna districts kama 160 districts hapa 163. So juzi pia tuliona wanachama wa district chairman au pia kama heads of districts wakiongea wanataka rais asimame. Tumeona vijana pia wamejitolea rais asimame. Tumeona wamama wamejitolea rais asimame. Lakini ukiangalia hawa watu wote wengi wao wanatafuta tu pesa, wanatafuta tu nafasi. Wengi wao wengine wameangushwa kura. So ninasema wengi wanatafuta kazi, wengi wanatafuta pesa because hatungeweza bado tuko na miaka 4 mbele, hatujaona implementation ya manifesto ya Museveni ikianza. Imeanza, lakini wangekuwa wanaweka emphasis kwa hiyo manifesto. Sasa wengi wao saizi wameingia kwa kura, kwa campaign, na kura bado miaka 4 mbele. So hiyo ndio shida tunayo sasa hapa.
Hilo ni kundi dogo sana la Waganda ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hicho ambacho kilitokea. Waganda wengine sasa kwa ukubwa wanalizungumzia vipi hili? Ni upi msimamo wao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Lakini pia wanasiasa wa vyama vya upinzani wamezungumza chochote?
Wanasiasa wamezungumza kwa sababu sasa mwanasiasa ambaye amezungumza ni kuna yule anaitwa Bobi Wine, Robert Kyagulanyi ambaye alikuwa wa pili kwa ile elections. Tumeona pia Besigye amezungumza na hata kwa Twitter watu wameongea. Ni kitendo ambacho watu wengi wanashangaa mpaka saa hizi. Kitu kingine because watu wengi wanasema bado tuko na muda mbele, miaka 4 mbele. Tu focus tujenge nchi, tuache mambo ya kukimbia hapa because saa hizi tunapoongea kuna watu wanashikwa. Unajua kuna saa hizi kampeni zimeanza actually. Kuna usikia mambo ya drones, watu wana pose Museveni ama kijana yake wameshikwa, kuna watu wanapigana wanashikwa. So many, many people are disappointed, lakini wengi wa watu hawaonyeshi hasira zao, wananyamaza, lakini kindani wanasikia wanaumia kwa sababu nataka nchi iendelee mbele, hatutakaa kwa siasa forever. So kuna hiyo tension ya watu.
Umezungumzia hapo Robert Kyagulanyi alizungumza na alikuwa mgombea nafasi ya pili kwenye uchaguzi wa mwaka uliopita. Yeye amezungumza nini?
Yeye amesema ni kitendo cha aibu sana madaktari ambao wanatakikana wasaidie kila mtu, wanasiasa wanatakikana wasaidie wagonjwa, wa focus kwa kujenga health sector, wameingia kwa mambo ya siasa. So ameongea hata Kizza Besigye pia ni daktari, ingawa saizi hakusimama ile muhula, lakini alikuwa one of the competitors. Pia ameongea akasema ni jambo cha aibu. So kuna hiyo condemnation, watu wamekasirika sana na kicho kikundi cha madaktari. Ndio kwa sababu wale madaktari walikuwa pale, wengi wao pia wamejitolea, wametoka wakisema tulilazimishwa. So ndio.
Naam. Vipi
So watu wana hasira, lakini hasira watu wamenyamaza, eh? Watu wengi wana hasira, lakini watu wamenyamaza.
Sawa sawa. Kuelekea sasa mwaka 2026 ambapo uchaguzi mwingine unatarajia kufanyika, tumeona haya yameanza kujiri, na ni kipi ambacho kinatajwa pengine huenda kikabadilika katika uongozi ama kipi kitaendelea kusalia?
Ndio. Ukiangalia dalili, Rais Museveni bado atasimama, sababu juzi hapa, in fact, kama kufuatilia politics ya Uganda, kijana yake amejitokeza akisema pia anataka, ako interested, ingawa hajasema. Saa zingine unajua huwa ana tweet kila saa, ako kwa Twitter anapost anataka presidency, hataki. So kwa dalili bado tuko na President Museveni kwa kura 2026, na bado ako na nguvu because ako na hiyo power of incumbency, yuko serikali ni yake, ako na kila kitu, kuna polisi, wanajeshi, na tuko bado na Kyagulanyi ambaye pia bado atasimama. So tuangalie hao watu wawili. Kijana yake pia amejitokeza, lakini bado hajajiuzulu kwa jeshi. Huwezi simama kura kama bado uko kwa jeshi. So tujue kama
Pole sana.
atasimama ama hatasimama. So tunangoja tuone dalili. Ingawa juzi juzi hapa siku mbili tatu hivi amekuwa akitoa tweets akiongea vibaya juu ya party ya NRM, anasema party haishughulikii maslahi ya watu wa kawaida. So kuna hiyo dissenting voice kutoka ndani ya familia ambaye ni kijana wa rais. Challenge anayo ni bado ni mwanajeshi. Hapa Uganda hukubaliwi kusimama kura kama bado ni mwanajeshi. So ni lazima aandikie commander in chief awe retired ama retired then ndiye aende kwa mambo ya siasa. Lakini saa hizi kuna hiyo sauti yake pia inatoka, lakini kama bado hajatoka kwa jeshi hatuwezi kumwangalia kama mwanasiasa. Lakini Kyagulanyi bado yuko, Museveni bado yuko.
Aliwahi kueleza Museveni, Rais Museveni aliwahi kusema wakati fulani kuwa bado hajaona yule wa kumrithi ama hajaona mtu ambaye angeweza kumudu kiti hicho. Je, amebadilisha mtazamo hivi karibuni au kuna lolote ambalo aliwahi kugusia pia?
Yes. Mara mingi ukiongea Museveni akiongea juu ya nani atamreplace, huwa anasema our party will decide. Ukiangalia vile rais amejenga party ya NRM, watu wengi ambao walikuwa na nguvu ambao ungeweza sema wanaweza replace wote walitolewa. Kulikuwa na mtu anaitwa Amama Mbabazi, alikuwa na nguvu sana, alikuwa secretary general, akatolewa. Saizi akasimama pia urais akapigwa kura. So saizi hatujaona mtu akitokeleza akitoa kichwa kusimama anasema anataka kureplace rais. So nafikiri tuko bado hatuna mtu bado tu ni yeye ndio yuko pale. So hajajenga mtu kumreplace. Na hatuna mtu pia, kuna watu wanataka lakini hawajajitokeza kusema watareplace Museveni. Kwa sababu saizi ukijitokeza, serikali hapa, unajua saizi ukijitokeza hivi unaweza pata uko na mashtaka, vikundi vya serikali hivi, tunasema spy agencies na kutafuta, unashikwa. So pole, bado hajajitokeza, hakuna mtu amejitokeza saizi.
Pole sana, pole sana.
So bado tu ni Rais Museveni ndio bado yuko.
Asante sana Charles. Wakati tunamalizia, je, wapinzani unaona kuwa wana nafasi pengine ya kuiongoza Uganda katika siku za usoni?
Sioni kwa sababu ubaya wao hawako united. Hiyo ni challenge wana, kila mtu anapigana vyake kivyake. So kama wangekuwa united, wakutane, washikane mikono pamoja, labda wangempa Museveni challenge. So Museveni, unajua juzi alichukua, kulikuwa na mtu wa Democratic Party, it's a strong party hapa, alimchukua akamweka kwa cabinet. So pia rule yake ni divide and rule. So ameingia kwa opposition ama disorganize. Ukikumbuka wakati ile siasa alisema miaka 2 mbele tutakuwa na member of opposition, kwa sababu wengi wao wamenunuliwa na pesa, wengi wao wamepatiwa kazi. So hiyo challenge bado iko. So it will take them time, labda wakae chini washikane pamoja ndio waweze kupatia Museveni challenge. Otherwise Museveni bado ataturule tu.
Naam, shukran sana Charles na asante sana kwa kutenga muda kuungana nasi asubuhi ya leo na kutakia majukumu mema hapo ulipo.
Asante.
Naam, ni Charles Tukuri, mwandishi wa habari kutoka Uganda, akitujuza kuhusiana na mengi ambayo yanajiri katika taifa hilo, ikiwa kama ambavyo tumekujuza hivi karibuni sakata hilo la madaktari kumpigia magoti Rais Museveni kumwomba agombee katika muhula wa 7, akitupa ufafanuzi kuhusiana na hilo. Kwa sasa tunahitimisha hivi Shajara, tutarejea.